Katika somo letu la kujifunza lugha ya Kiarabu fasaha, katika neno la tatu ambalo limejengwa, tunaenda mlolongo wa herufi zetu 29, 29 kwa 28, lakini tutaelewana, ambayo tumeanza na alif, tumekuja na ba, sasa hivi tupo kwenye ta, ambayo hii ni ta, ambayo ta ina kasra. Kwa hiyo ta ikiwa na kasra inakuwa t. Hii ni lam, lam ina sakna, sukuni na sakna, na hii sakna inakuwa haitamkwi moja kwa moja, ambayo haitamkwi moja kwa moja. Utamkaji wake kama tulivyotoa mfano katika video zilizopita, inakuwa katika, tumetoa mfano katika shin, tukatoa mfano katika alif, aha, alif, lakini mfano huu tofauti na herufi nyingine, na tukatoa mfano wa ra ambao hapa inafanana na hapa katika utamkaji. Hapa haitamki inakuwa r, na hapa nayo inakuwa l, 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 l. Lakini kwa wale wenzangu Wazaramu wale ambao hawajui kutofautisha kati ya ra na lam, leo nafikiri somo linawafaa hivi, linafaa vizuri. Kwa hiyo hii t na hii ni lam sakna, kwa hiyo inakuwa l. Kwa hiyo katika uunganishaji hii inaunganishwa. Kwa hiyo katika uunganishaji inakuwa kuunganishwa kote kote, inaunganishwa kote kote, huku na huku. Kwa hiyo tunaiunganisha hapa inakuwa l. Kwa hiyo tunapata til, til, til. Hii pia inaunganishwa mbele. Kwa hiyo tunaunganisha herufi yetu ya mbele ambayo ni fa, tunaita fa, ambayo fa tunaipa haki yake pia ya utamkaji ambayo ni fatha. Kwa hiyo inakuwa fa. Kwa hiyo tukianzia mwanzo inakuwa til fa, til fa, til fa. Tunaandika na herufi ya alif ambayo utamkaji wake kama hapa, utamkaji wa hapa hauna tofauti na hapa, ni vile vile kwamba na hii alif inakuwa katika herufi ambayo ina fatha peke yake, aidha iwe na fatha au iwe na fathatain, lakini ndio zile zile fatha moja na fatha mbili. Kwa hiyo ukiona hii ina alifu yenye sakna, ujue nyuma yake kuna herufi yenye fatha au herufi yenye fathatain. Hivyo basi, kwa hiyo itakapokuwa herufi hii, basi tunaitamka kwa kuirefusha. Tutamka kivipi? Til fa, til fa a. Kwa hiyo ile a ule ile pumzi utakayoitafuta ya kuitamka herufi ya nyuma yake ndio umetamka alif yenye sakna. Kwa hiyo inakuwa ti fa. Kisha tunamaliza herufi ya mwisho ambayo kwa kuwa hii haiunganishiki hapa, kwa hiyo tunaiandika hii za namna ilivyo, kisha tunaipa haki yake ya utamkaji dhamma tai, kisha tunaitamka zun. Kwa hiyo tunapata tilfazun, tilfazun. Kama hujanifollow, follow ili kupata video nyingi na nyingi na nyingi, ili uweze kupata maalumati, kupata mambo mapya yanayohusiana na lugha.